The teen. Asante sana DJ. Yes, mnakaa poa sana. Hata mimi asante. Thank you. It's my weakness. Si mimi kupenda. Unajua shule kuna kitu moja, sijui kwa nini monolization was banned. Juu kuna watu wengine kama mimi ilitusaidia sana kusoma. Juu the first day I was admitted to that school, nilikutana kibuli. Na juu nilikuwa mdogo sana, wacha saa hii mimi ni mkubwa. Kaniita, "Kamono, kuja hapa. Ulikuja shule kufanya nini?" Nikakiambia kusoma. "Haya, usifanye mistake nikuone dining hall." Na tangu free primary education ikuwe introduced, watoto wamekuwa wengi kwa class mpaka ni ngumu sana mwalimu kuwajua wote na their names. Sasa mwalimu kurahisisha kazi, ana end up kuwaita na their physical looks. We, kipara. Wapi mapua? But they were just here with masikio. Okay, just call for me katumbo kubwa na kanono. Na hiyo ndio kitu the same thing speaker saa hii wa parliament and undergo. Juu wabunge ni wengi. Nasikia anasema, "Order, order, MP with the counter suit. Please sit down." Wanyanza anaambiwa, "MP, MP with the red shirt, sit down." Asema, "Yes, I'm having a red shirt, but don't mistake for me to be a fan of Ulinzi." Unajua, ni ngumu sana. Na unajua mwalimu shule walikuwa wanatupiga alafu anakuambia usione ni kama nakuonea. Hizi viboko zitakuja kusaidia sana maishani. Sasa viboko zinanisaidiaje maishani? Ati naenda kwa duka nasema, "Hey, shopkeeper, mkate moja ni viboko ngapi?" Ni ngumu sana. Alafu anakupiga hivyo anakuambia, unajua si wewe napiga, ni ujinga napiga. Unajua? Sasa mimi nikagrowingi juu tulikuwa tunapigwa makalio, nikagrowingi nikijua ujinga inakuanga kwa makalio. Mpaka nikaanzanga kutembea hivi ndio nipunguze ujinga. Unajua? Sasa siku moja tukiwa tao na bro yangu tukaona dema amejibeba. Nikashtuka nikamuuliza, "Eh, bro, ule ni mtoto wa watu ako na ujinga hivyo?" Mpaka siku moja mamangu alinichapa sana juu nilimwambia, "Mami, uko na uchafu hapa kwa ujinga." Asante sana, I love you.